Alexander TV for professional update.
Mimi wanafanya niwaridhishe mashabiki kwa sababu mimi niliahidi na ahadi ni deni, ndio maana nimefanya.
Yaani umetoa ahadi.
Kwa mimi sioni cha ajabu hapo.
Allah.
Ah, maisha haya akaambie tu na vijana maovyo sana.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Leo kama unavyoona ndo siku ya tukio yenyewe ya kuunguza. Mr. Nobody aliahidi leo lazima kiwe kitu leo, lazima kiungue kitu leo. So leo tunakwenda kushuhudia jinsi atakavyounguza kiatu chake cha bei kali. Tunaona maandalizi ndo yanaendelea hapa ya kuunguza kiatu hiki. Anapanga panga kuni ili kiatu kiunguzwe. Usisahau kuwa hii hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Behind the camera ni kwa Director Zege. Anazidi kuandaa mazingira ili kiatu kiunguzwe. Da! Na kitamani kinoma ise. Lakini hamna jinsi, ndo anataka kuunguza hivyo kiatu cha bei kali. Da! Kuna majamaa waga wanacheza na maisha. Hii pesa yote angenipa mimi kabisa hii. Angenipa mimi nifanye mambo yangu, hata ingebidi mimi ningeoa zangu tu. Lakini anaitumia kwa kuiunguza. Huyu jamaa inabidi apewe ulinzi huyu. Atastakiwa huyu jamaa huyu. Da! Oza. Jamaa yupo serious sana mambo yake. Yuko busy, anataka kuunguza kiatu hicho. Anapanga kuni vizuri kabisa. Da! Yetu macho tu hapa mtazamaji wa Alexander TV Online. Tushuhudie game linaendaje. Ataunguza kweli? Ataunguza kweli Rizkani? Kwa sababu Rizkani tumemzoea ni jamaa mzee wa madrama huyu jamaa huyu. Mzee wa madrama, tushuhudie kama ataunguza kweli. Yes. Mambo hayo. Unyama mwingi. Tuache utani, tuache utani ndugu zangu. Huyu jamaa anakwenda kufanya kitu ambacho sio poa huyu jamaa. Anaenda ameenda huyo. Huyu jamaa kwa kiatu huyu jamaa. Huyu jamaa yupo serious. Huyu jamaa yupo serious na mambo yake kabisa. Ameleta mafuta na kiatu. Bana, acha utani ndugu yangu, acha utani. Acha utani ndugu yangu. Kiatu hicho bei kali. We. Hii amwagia mafuta. Anamwagia mafuta huyu jamaa. Anakwenda kufanya kweli huyu jamaa, simwamini mimi. Ebo, ni huyu jamaa na utani huyu jamaa huyu. Anaenda kuchukua kweli, anaenda kuchukua kibiriti huyu jamaa. Atumuelewi vipi huyu jamaa? Ameleta kibiriti. Huyu jamaa yupo serious na mambo yake huyu. Huyu jamaa yupo serious na mambo yake. Huyo no. Hapana, risk and short cut kwanza. Subiri, subiri, subiri. Hapana wewe, sikuamini hata kidogo. KD kawashe kile kiatu pale. KD kawashe pale. KD kawashe pale. Asikuamini mimi. KD kawashe pale. KD kawashe pale.
Nasemaje?
Ah.
Hapa uhakika sinaga kitu kibovu bro,
Mwanangu washa vizuri mwanangu.
nikiahidi nimeahidi.
Ah, umeahidi wapi na wakati karo kengine kanasema Mungu wangu kiatu changu mimi.
Lazima kiwake moto.
Da.
Lazima kiwake moto.
Abo moto umewaka huo. Moto umewaka huo. Oza. Moto umewaka. Atazama jinsi moto umewaka. KD chukua kiatu. Chukua kiatu. Rizkani roho juu juu.
Siwezi kubadilisha
Rizkani roho juu juu. Weka weka baba, weka weka. Anaweka kweli? Kiatu kimewaka jamani, mtazamaji Alexander TV Online.
Ameweka.
Huyu jamaa vipi huyu? Huyu jamaa vipi huyu?
Hapa.
Da.
Unyama ni mwingi.
Amekiunguza. Ah, chunga sana, wacha mambo yako hayo. Si tupo huku utakuja kuturushia moto bure bure. Da. Acha mambo yako wewe Mr. Rizkani. Mr. Nobody. Da. Ameunguza kiatu huyu jamaa.
Kuna binadamu anacheza na maisha. Hii ni hela hii. Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Da, moto ni mkali.
Oya, hapa ni wapi? Nilisema mwenyewe hapa ni wapi? Sina shida mimi. Nishatia moto, nishaunguza, nini kingine?
Hauna shida.
Nimeahidi mwenyewe, nimekitia moto. Sina shida.
Hauna shida.
Mimi nataka kuridhisha mashabiki zangu.
Kabisa.
Nikiahidi nimeahidi, sinaga dili fake bro. Una swali?
Umewasha moto kwa.
Una swali? Una swali? Nafikiri mpaka hapo.
Lakini nikuulize swali kidogo.
Uliza mwanangu.
Hivi unajisikiaje kwa kuona kiatu ulichokitolea gharama kubwa kinaungua kama hivi?
Bro, mimi hapa kwangu mimi ndo amani, kwa sababu mimi nikishafanya kitu na mashabiki zangu, mimi wanafanya niwaridhishe mashabiki, kwa sababu mimi niliahidi na ahadi ni deni, ndio maana nimefanya.
Yaani umetoa ahadi.
Kwa mimi sioni cha ajabu hapo.
Lakini tukiachana na ahadi, unajisikiaje moyoni?
Yaani mwanangu furaha sana kwa sababu nimefanya kile kitu ambacho niliahidi na kimetimia.
Kama moyo kanauma.
Ala, bro.
Kicheko cha hadharani, ndani moyoni unaumia.
Siwezi umia brother, naumia nini?
Unaumia.
Ningekuwa sitaki si ningeacha, lakini kama nimeamua mwenyewe.
Unaumia lakini. Maumivu makali.
Hakuna maumivu brother.
Kwanza kiatu cha shilingi ngapi hicho?
300,000.
300,000.
300,000 ndio.
Vipi haumii?
Kumia nini?
Hivi 300,000 wangu nipata baada ya miaka mingapi?
Bro, nikiamua kila siku naipata.
300,000.
Bro, kawaida.
Mr. Nobody.
Ala.
300,000 imeungua hapa mtazamaji wa Alexander TV Online.
Unyama. Unyama.
300,000 umekatika hapa hapa. Saa hizi. Da! Huyu jamaa sio mtu wa kweli kabisa huyu jamaa. Ameunguza kiatu. Kiatu kimeisha hicho. Kiatu kimeisha hicho mtazamaji wa Alexander TV Online. Jamani, kiatu kimeisha hicho. Kuna majamaa wana huruma kweli. E bana, Reezy Khan ameunguza kiatu.
Hapa ni wapi? Mwanangu.
Fresh wapi mwanangu, naumia.
Sasa naumia nini?
Karoka nauma.
Kanauma nini?
Kanauma karo.
Haiwezi kuuma. Moto umeisha, kila kitu kimeisha.
Ushachoma.
Tayari.
Da.
Sasa shida nini?
Vipi unaona hii 300,000 utaipata baada ya miaka mingapi tena huko mbeleni?
Yaani leo kwanza hivi niko naongea na wewe ishasoma.
Ushasoma wapi?
Iko tayari.
Tuone.
Bro, ipo.
Tuione.
Unataka kuona imethibitishwa?
Tuna tuione.
Simu iko chaji. Simu ipo chaji.
Mwamba. Yaya.
Utaiona. Nitakutumia. Mimi waga sina
Lini tutegemea kiatu kama na hiki tena?
siwezi kununua kiatu kama hichi.
Hauwezi kununua kingine?
Siwezi bro.
Hapana, unaweza.
Sasa ninunue cha nini?
Ushaunguza.
Sasa ningekuwa nakitaka nisingekiunguza.
Sasa kwanza utuambie kidogo sababu ya wewe mpaka unguze kiatu hichi ni kwa nini?
Kwa sababu niliahidi hicho kiatu kikija na kichoma moto, na ndio maana nimefanya leo nimeunguza.
Ni kipi kilikupelekea mpaka waahidi mashabiki kuwa utaunguza kiatu?
Kitu ambacho kilinifanya, kuna wasanii wanakuwa wanapanda kwenye status, wanaenda kwenye media, wanakuwa wanajisifia viatu kwamba mimi ndo msanii pekee ambao navaa viatu sijui vya 200,000 sijui 300,000. Sasa nimefanya hivi ili kuonesha kwamba sisi uwezo tunao na tuna viatu zaidi za vya hiyo bei, alafu tuna uwezo tukanunua kitu na tukakichoma moto. Ndio maana nimefanya hivyo.
Da, unaonesha jeuri ya pesa.
Yeah. Jeuri brother.
Management iko fiti kabisa yani.
Iko fiti brother. Mimi sihangaiki mwanangu na chochote.
Neno la mwisho kwa mashabiki, kwa wasanii pia wanaojibrand na mambo kama na haya.
Neno la mwisho nikasema kwamba wasanii wenzangu, tutafute pesa. Tufocus kwenye kazi. Tuache sifa za kijinga kijinga kama akina Vijeba wanakaa wanajisifia viatu. Viatu, kiatu kitu gani? Ni utoto na ushamba tu unakuwa unawasumbua. Sometimes kuna vitu unakuwa unavikuta ukubwani, labda kwenye utoto wako kuna vitu ulikuwa hujawahi kumiliki. That's why ukifika kwenye ukubwani umenunua kiatu cha 100,000, 200,000, unakuwa unavimba, unajiona kama wewe ndo. Kwa hiyo ina maana kwamba nataka niwashauri tu wasanii wenzangu, acheni kuwa unajisifia kwamba mimi nina nini, kwamba mwingine hawezi kununua. Kwani wewe ulikinunua hizo pesa ulizaliwa nazo? Kwamba kila kitu kinawezekana. So nawapenda sana, msinichukie. Hii ndo kazi yangu, Reezy Khan, Trending Boy. Nawapenda sana, Grand Zuzu tunawapenda sana. Allah!
Alexander TV for professional update.